Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du. Karibuni sana katika kipindi chetu, nacho ni faida kwa yule ambaye hana faida, ukumbusho kwa yule ambaye amesahau faida. Na leo tupo katika kipindi chetu cha sita ambacho tunaelezea alama za mtu hasidi. Ungana na mimi ndugu yako Abdulhaliim bin Sheikh Muhammad abybakry al-Burhan mwanzo mpaka mwisho. Karibuni sana. Hasid ni mtu ambaye hatambuliki kwa haraka kama hauzijui alama zake, na kuna mahasidi ambao wanatambulika kwa haraka sana kwa sababu wao wameshajikita katika uhasidi. Kazi zao, mambo yao ni kuhusudu wenzao. Sasa leo ungana na mimi ili umjue hasidi yako kwa alama. Na insha Allah leo tutaeleza alama 7 za mtu hasid. Hasid kwa hakika kabisa, kwa maelezo ya wanazuoni, ni mtu ambaye anapenda kujua habari za watu. Mtu ambaye anapenda kujua habari za watu, huyu anakuwa hasid. Na hii ni alama ya kwanza kabisa ya mtu hasid, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuwakataza watu wasifuatilie vitu vya watu. Alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa mtu Muislamu ni kuacha mambo au jambo lisilomhusu. Hadithi ni hasan na imepokewa na Tirmidhi. Ukiachana achana na mambo yasiyokuhusu, wewe utakuwa umeepuka vitu ambavyo vinaweza kukuingiza katika uhasidi. Ndiyo maana hasidi anaonekana au kujulikana kwa namna ya kufuatilia fuatilia mambo ya watu. Tujiepushe na kufuatilia mambo ya watu ili tusije tukaingia katika uhasidi. Alama ya mtu hasidi ya pili ni kuto kukinai kile anachopewa au kile alichonacho. Unapomfanyia mtu hasid kitu cha kheri kizuri, ukampa mathalani pesa, ukampa mathalani kitu, ukaona nimempa ndugu yangu, rafiki yangu, mwenzangu, lakini utagundua kitu kile hato kinai nacho, ataona umempa kitu kidogo au ukustahiki kumpa kile ulistahiki kumpa chenginecho. Hiyo ni alama ya pili na ni kubwa katika alama za mtu hasidi, kama anavyosema Saidina Ali karramallahu wajha katika kuelezea alama hii ya pili ya mtu ambaye hakinai, alisema man hasadaka lam yashkurka ala ihsanika ilayhi, mwenye kukuhusudu hakushukuru juu ya wema ule unaomfanyia. Huyu ni mtu hasidi, hashukuru, hathamini kile ulichomfanyia. Alama ya tatu ya mtu hasid, utamfahamu kwa alama hii. Hasidi anapenda kukusifia katika sifa usizokuwa nazo, katika sifa nzuri. Anapenda kukupa sifa nzuri ambazo haunazo. Huyu ni mtu hasid. Na ukimwona mtu namna hiyo, muangalie zile sifa anazokupa wakati upo, sio sifa atakazokupa wakati haupo. Hiyo ndiyo alama kubwa ya mtu hasidi katika kukusifu. Na wameeleza wanazuoni, atakapo kukusifia mtu kwa sifa ambazo hauna na sifa ambazo unazo, unatakiwa moja kwa moja useme alhamdulillahi alladhi adhhara aljamila wa satara alqabiha, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amedhihirisha kizuri na amekisitiri kibaya. Bila ya kusema maneno hayo, utaingia na wewe kwenye kibri cha kusifiwa sifa zile nzuri na utaharibika, utakuwa katika kundi la sheitani. Hasidi anapokusifia ana kitu anachokitaka kwako, na hasidi anapokusifu sifa ambazo hauna, ana kitu ambacho amekitega kwako. Tahadhari mtu huyu. Usipomtahadhari na wewe utaingia Kwenye kundi la kuhusudiwa na kuhusudika kikweli, utadhurika ndugu yangu. Vile vile hasidi anapokusifia kwenye sifa ambayo hauna, wanawazuoni wa kisalafu wanatuelekeza moja kwa moja katika kuisema dua hii, na unatakiwa kusema Allahumma la tuakhidhni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun waj'alni khairan mimma yadhunnun. Hii ndiyo dua ambayo unatakiwa kuisema wakati hasidi mtu amekusifia kwenye jambo ambalo hauna. Moja kwa moja unatakiwa kusema Allahumma la tuakhidhni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun waj'alni khairan mimma yadhunnun. Ewe Mola wangu wa haki, usinipatilize mimi katika yale wanaoyaongea, na unisamehe mimi kwa yale wasiyoyajua, na unijalie mimi kheri katika yale wanaoyadhani. Hii ni dua ambayo anatakiwa mtu kuisoma wakati anasifiwa na mtu sifa ambazo hana. Itakuepusha dua hii kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kukuingiza katika kibri, kukuingiza katika vitu viovu, na vile vile kukuepusha na kuhusudiwa. Ndugu zangu, hizi ni dalili tatu katika dalili saba za kumjua hasidi. Usikose kuungana na mimi kipindi kijacho ambapo tutaelezea dalili nne zilizobakia za kumjua hasidi katika chaneli yetu hii hii. Usiache kulaiki, kukomenti pamoja na kusubscribe na kushare chaneli yetu ya Salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.